Mtazamaji, karibu katika awamu ya pili. Tunazidi kudadavua yaliyojiri viwanjani, ikiwa ni mwezi Desemba tarehe ya 6. Vile vile tunazidi kuangazia yaliyojiri viwanjani mwaka huu, ni yepi ambayo yameweza kukupunga kutokana na masuala ya michezo ambayo yameweza kufanyika. Tunaangazia masuala muhimu ambayo yaliweza kuibukia vile vile, na tutakuwa tunaangazia baadhi ya wanariadha ambao waliweza kushamiri na kuna baadhi ya wanariadha ambao tuliweza vile vile kuweza kuwapoteza. Ila kwa sasa nataka tumwangazie mwanariadha Agnes Tirop ambaye huyu ni shujaa. Tunasema kwamba siku zote wanariadha ni mabalozi nambari moja ambao wanaweza kuwakilisha taifa la Kenya, na leo hii tunapotamatisha mwaka huu wa mwaka 2021 tunazidi kuangazia Agnes Tirop ambaye kifo chake kilikuwa ni cha utata. Ni mwanariadha ambaye aliweza kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 25, na vile vile itakumbuka kwamba huyu ni bingwa huyu wa zamani wa mbio za nyika na ambaye pia hivi karibuni aliweka rekodi mpya katika mbio za kilomita 10. Ameacha kilio huku maswali yakizidi kuhusiana na kifo chake. Hata kidogo tuzungumzie kifo cha Agnes Tirop, manake huyu ni balozi nambari moja ambaye vile vile anawakilisha taifa, aliwakilisha taifa la Kenya na kifo chake kilikuwa cha utata. Bado kesi ipo mahakamani, lakini kilio cha familia pamoja na wapenzi wa soka wa riadha kunradhi humu nchini, labda ni yepi ambaye anapaswa kufanywa kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa balozi huyu?
Serikali inafaa kutilia mkazo na kufuatilia sana yule aliyehusika ambaye ni muhusika mkuu ambaye ni mumewe, aliyekuwa mumewe, na kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanywa ili mambo yote yanawekwa wazi, na ikiwa anapatikana kwamba anapatikana na hatia achukuliwe sheria kali sana, kwa kuwa tendo hilo lililofanyika lilikuwa tendo mbaya sana na limetuacha pabaya katika riadha.
Naam. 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 Naam, kama taifa. Naam, itakumbuka kwamba Agnes Tirop aliweza kushiriki katika mbio za Olimpiki ambazo ziliweza kufanyika huko hivyo Tokyo, Japan. Vile vile labda tu mtazamaji, kwa faida yako nikupatie takwimu kuhusiana na mwanariadha huyu. Itakumbuka tu kwamba kwenye mashindano ya riadha ya dunia mnamo mwaka 2017 na mwaka 2019 Tirop alishinda shaba katika mita 10,000 kabla ya kumaliza sekunde 0.75 nje ya nafasi ya medali kwenye mchezo ya Tokyo ambayo iliweza kufanyika kule Japan. Vile vile itakumbuka kwamba wanariadha wengi pamoja na bingwa wa zamani wa mbio fupi za mita 400 Nicholas Bett, aliyekuwa bingwa Olimpiki Samuel Wanjiru pia ni baadhi ya wanariadha ambao waliweza kupoteza maisha yao katika njia hii tata. Mwingine kuweza kuzungumziwa mwaka huu si mwingine bali ni Ferdinand Omurwa Omanyala, na hawa ni kwa baadhi ya matokeo ya mashindano ya Olimpiki ambayo yaliweza kufanyika kule Japan. Na nikujuze kwamba Ferdinand Omurwa Omanyala kwa sasa ameweza kuchukuliwa katika kitengo cha polisi. Labda hata ulichukuliaje taarifa yake, manake tunaona wakati aliweza kuvunja rekodi nyota yake inazidi kung'aa huyu Omurwa.
Naam, mimi nimefurahi sana.
Naam.
Kwa kwanza ningependa kusema kwamba Omurwa nilisoma na yeye shule moja.
Naam, Kamusinga kule. Naam.
Nikiona nyota yake inang'ara nafurahi sana.
Naam.
Na ni jambo zuri kwa kuwa unaona serikali sasa inajaribu kurudisha mkono pia kwa hao mabalozi ambao wanatuwakilisha vizuri.
Naam. Je, unadhani kwamba mwaka kesho tutarajia kwamba Omanyala atazidi kuvunja rekodi? Manake tayari katika Olimpiki aliweza kumpiku Yohan Blake. Kwa hivyo tutarajie kwamba atakuwa anazidi kufanya kweli?
Naam, tutarajia atazidi kufanya kweli kwa kuwa Omanyala ni mtu ambaye ni mtu wa bidii, mtu ambaye anatilia mkazo kazi yake.
Naam. Naam.
Sasa tutarajie kwamba mwaka ujao matokeo yake yataendelea kuwa mazuri na ataendelea kutuwakilisha vyema.
Naam. Naam, labda tu mwelekezi wangu Toyo akiweza kunipatia takwimu za mwanariadha huyu Ferdinand Omurwa Omanyala ambaye alivunja rekodi ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo, Japan, na vile vile katika mbio za mchujo katika uwanja wa Kasarani. Itakumbuka kwamba mwanariadha Ferdinand Omurwa Omanyala ambaye alipeperusha bendera ya Kenya kwenye mbio za mita 100 aliweza kuvunja rekodi ya Kenya katika mbio hizo baada ya kukimbia kwa sekunde 10. Vile vile rekodi hiyo aliweza kuivunja yeye mwenyewe baada ya kurejea katika mbio ambazo ziliweza kuandaliwa katika uga wa Kasarani. Omanyala vile vile hata hivyo Hakuhitimu kuingia katika fainali ya wachezaji wawili pekee katika fainali ambazo zilikuwa ni za mbio za Tokyo, Japan. Ni mwanariadha tajika na taifa la Kenya linazidi kuweka macho juu tuone kwamba iwapo huyu atazidi kupeperusha bendera ya Kenya. Itakumbuka kwamba katika taifa la Nigeria aliweza kuandikisha rekodi ambayo mwanzo shirikisho la riadha AK waliweza kutupilia mbali rekodi hiyo wakisema kwamba haifahamiki na bodi ambayo inasimamia riadha ulimwenguni, vile vile katika taifa la Kenya. Ila mwisho wa kwisho tunasema kwamba hawa siku zote ni mabalozi nambari moja ambao wanaweza kuwakilisha taifa la Kenya, na tunazidi kumzimia sigara Ferdinand Omurwa Omanyala ambaye kwa sasa ni balozi na vile vile ameweza kujiunga na kikosi au idara ya polisi katika taifa la Kenya. Ni taarifa ambazo tuliweza kuzipokea hivi siku ya Ijumaa kuhusiana na mwanariadha huyo Ferdinand Omurwa Omanyala. Tuweze kuachia hilo jungu mbali ya wanariadha ambao wameweza kushamiri na matokeo hayo ya Olimpiki. Tusonge mbele kuhusiana na mbio ya magari ya ambayo iliweza kufanyika kule Saudi Arabia, na nikujuze katika Grand Prix hiyo ambayo iliweza kufanyika katika taifa la Arabia ni kwamba mwendeshaji magari Lewis Hamilton aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza, japo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na sema sema kuhusiana na yeye kuweza kumaliza katika nafasi hiyo. Itakumbuka kwamba aliweza kumgonga Max Verstappen huyu kutokea nyuma, lakini hakuweza kuadhibiwa. Kwa hivyo nikupatie uendeshaji magari na kuanzia nafasi ya kwanza hadi tano walioweza kushamiri kule Saudi Arabia, na ni kwamba katika nafasi ya kwanza Max Verstappen aliweza kuchukua nafasi hiyo ya kwanza, kisha Lewis Hamilton kwa sasa anashikilia nafasi ya pili. Kisha kuna Ocon huyu akiwa katika nafasi ya tatu, mwingine ni Daniel Ricciardo akiwa katika nafasi ya nne na Valtteri Bottas huyu akiwa katika nafasi ya tano. Ila machi yote kwa sasa yanaweza kuangaziwa katika mbio ambazo zitakuwa ni kule Abu Dhabi, na wengi wanajiuliza Arthur kwamba je, Lewis Hamilton ataweza kuibuka kidedea ama Verstappen huyu ataweza kuchukua nafasi hiyo?
Kwa kauli yangu, kwa kuwa mbio zinazokuja nikidhani ndizo mbio za mwisho msimu huu.
Naam. Naam.
Sasa yule atakayeanza katika ile nafasi ya kwanza, ile tunasema pole, huyo ndiye atakayepigia upato sana kuchukua taji hili, kwa kuwa ukianza katika nafasi ile ni rahisi sana wewe kumaliza wa kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Na tunajua wakati huu Hamilton na Verstappen wametoshana katika point, alama wametoshana.
Alama. Naam.
Sasa yule atakayeanza wa kwanza na kumaliza, taji litakuwa lake.
Naam. Utampigia nani upato hapa hivi kuweza kushamiri? Manake nimeona kwenye mitandao wengi wanasema kwamba ni Lewis Hamilton msimu huu.
Mimi nampigia upato Verstappen kwa kuwa Hamilton ameshinda sana taji hili, na msimu huu unaweza ona kwamba Verstappen amejikakamua ili kuweza kumchallenge Hamilton.
Naam. Naam. Naam.
Na naona akipata nafasi ile ya kwanza katika pole position hata wachilia tuzo limpite.
Naam. Naam, ndio kauli yake Arthur Wafula, nampigia upato Lewis Hamilton kuweza kushamiri. Ila mtazamaji, nataka nipunge unyunyu kidogo, kisha nikirejea vile vile itakuwa tunazidi kuzungumzia klabu ya Manchester United chini ya mkufunzi Rangnick waliweza kushinda mechi yao ya kwanza. Vile vile Thomas Tuchel akiwa ndio mkufunzi wa klabu ya Chelsea waliweza kupoteza 3-2 dhidi ya West Ham. Kwa hivyo salia ulipo, napunga unyunyu kisha nitarejea.